Maisha ya mtu anapozaliwa, mafanikio yake yanaanzia hapo hapo anapoanza kuzaliwa. Na watu wanajua wakikuwahi, wakiitafuta siku yako wamekumaliza. Ndio maana usiwe mwepesi wa kujieleza kila mahali. Hello? Wengi wameuawa kwa sababu wanaongea na kila sikio. Haleluya. Mshike jako mwambie sio kila sikio ni kwa kila neno. Mwambie uwe na upako wa kuficha. Sio kila mambo unaongea. Kuna mambo mengine beba moyoni. Sema amen. Alafu unakuwa na upako wa kuficha. Kilichomuokoa Musa, mama yake, watoto wengine wa Kimisri waliuawa, lakini mama yake Musa alikuwa na upako wa kuficha. Alipomzaa mtoto, na imeandikwa akizaliwa tu kama ni wa kiume auawe. Sema amen. Wakati imeandikwa auawe, maandiko yanasema mama yake Musa alipozaa akamuona mtoto wa kiume, alafu akamuona ni mzuri, akasema wa kwangu hata uawa kama wa wengine. Akamchukua akamficha miezi mitatu, 3 months amemficha. Ghafla akawa hawezi kufichika maana kamekuwa. Sema amen. Akaona nitafanya nini maana katauawa. Akatengeneza kisafina akakaeka kwenye maji. Sema amen. Ukiwa na upako wa kuficha utajua ni nani nimueleze habari zangu, nani nisimueleze, nani nimshirikishe, nani nisimshirikishe, nani niongee naye, nani nisiongee naye. Sio kila jambo ni kwa kila sikio. Na Biblia inasema usimwamini rafiki, wala usimwekee kiongozi tumaini. Sema amen. Na wala siri za moyoni mwako zilizo kifuani mwako mtu yoyote asijue. Sehemu nyingine sema hata mkeo alalaye kifuani mwako asijue siri. Kuna mambo ya kuongea na kuna mambo sio ya kuongea. Sema amen.